Haleluya. Situpigie mtumishi wa Mungu makofi. Kusema ukweli, yale maneno ambayo yanena ni kweli. Mke wangu nilimtoa kwake, walikuwa anakaa na yeye, na hata nilipomuuliza nimuoe, hata wengine kwa kanisa walisema ya kwamba ni Reverend amefanya hiyo. Wengine walisema Reverend ndiye amecheza hiyo game. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haikuwa kweli. Mimi nilijiulizia mke wangu na nikaambia Reverend, na wakati nilimwambia yeye akastuka. Haleluya. Na nashukuru Bwana hata kwa dad, Mungu akubariki na Mungu akutie nguvu na Mungu atakuponya. Leo ni siku ya wazee na tunashukuru Bwana. Wazee mpo? Na ule ujumbe ambao nitanena na imenenwa hapa, Mwahe ameitaja, yule alikuwa anaongoza ibada kwa kuangalia ameiguza, na hiyo ujumbe pia ndio mzee alipewa. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati alipewa hiyo ujumbe ama hiyo neno, aliniita usiku, akaniambia sasa hapa mwili imeniweza, na hii ndiyo maandiko ambayo nilikuwa na nihubiri. Akaniambia go and study that word, na vile Mungu atakavyokusaidia ndivyo utakavyonena. Na wakati nilikuwa nafanya utafiti wa hiyo maandiko, nikaona kwa hakika inaandamana na ibada ya siku ya leo, maana ni ibada ya Thanksgiving kwa ajili ya wazee. Praise the name of the Lord. Wakati tulikuwa tunasoma Bible kitambo, wale ambao wameenda Bible school, tulikuwa tunaambiwa ya kwamba unaweza pewa maandiko uambiwe leo utahubiri Genesis chapter 1. Inakuwa mtihani mkubwa sana. Praise the name of the Lord. Lakini wale wenye kiburi wanasemaga hapana, nitaenda niombe Mungu atanipea neno. Kutoka hapo unakuwa disqualified. Sijui kama mnaelewa hiyo. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo siku ya leo nataka tuangalie neno la Thanksgiving kama vile tumekuja siku ya leo. Mnajua wazee tunapitia challenge mingi. Praise the name of the Lord. Men go through a lot of challenges. Si wazee wale mko hapa ni washahidi. Si mliona hata kuna kikundi kilitokea pande ya Meru inaitwa ya kusaidia wazee, kwa sababu wazee wengi wamepigwa na wamama. Mliona hiyo? Praise the name of the Lord. Men go through challenges, lakini hawaongei. Na ndiposa sisi leo tunakuja kumshukuru Bwana kama wazee, kwa sababu hizo challenges Mungu ametusaidia tuka overcome. Kuna wazee saa hii hata manyumbani kwao hawapewi chakula. Chakula inakuliwa na mama na watoto, mzee akiangalia. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna mzee anapitia mambo kama hiyo. Na kwa sababu mtumishi wa Mungu wako, tafadhali wacha leo uombewe. Haleluya. Hapa kuna mzee anachapwa nyumbani. So tumekuja kushukuru Bwana kwa sababu ametupigania, ametushindania. Haleluya. Kuna vita Mungu amepigana. Kwa hivyo siku ya leo, na unajua Mungu aliambia wazee, hiyo ni Deuteronomy, hiyo iko Deuteronomy 16, lakini sitasoma. Akasema after every 3 months, baada ya kila miezi mitatu, wazee wakuje mbele za Mungu wajionyeshane, wasimame mbele za Bwana. Sijui kama mnaelewa hivyo. After 3 months wazee wakuje kwa madhabahu ya Bwana, Mungu awaangalie, Mungu awakague. Kwa nini Mungu alisema hivyo? Kwa sababu Mungu alielewa ya kwamba hawa wazee wanapitia challenges ambazo zinaweza kuwarudisha nyuma. Praise the name of the Lord. Unafikiria mzee akinyimwa chakula nyumbani ataendelea kukaa hapo? Unafikiria mzee akikosa kuvuliwa nguo na mama atazidi kukaa pale? Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo Mungu akasema after every 3 months mkuje mbele zangu. Kwa nini Mungu alisema hii maneno? Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu aliambiwa mkija mkuje mbele zangu na msikuje mikono mitupu. Praise the name of the Lord. Mungu aliwaita na ili akaweze kuwatia nguvu. Mungu akaweze Ile motisha ya kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Si ati challenges zitaondoka, si ati mahangaiko ambayo watu wanapitia itaondoka, lakini baada ya kila miezi mitatu kujeni kwangu niwaone, niwatie nguvu, mkaweze kuendelea. Na tunatabiria wazee wa kanisa hili ya kwamba siku ya leo Mungu amewaona na atawatia nguvu na mtaendelea. Na zile challenges ambazo mnazipitia, hata zingine hamuwezi kunena. Kuna challenges haziwezi kuongelewa hapa. Praise the name of the Lord. Kuna challenges hatuwezi kuongea. Hallelujah. Lakini Mungu anajua every situation you go through. Na ndiposa siku ya leo tumekuja kujionyeshana mbele za Mungu, na ili kama kuna challenge yoyote tunayoipitia, Mungu akaweze kuingilia na kutengeneza njia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu aliposema wazee wakuje mbele yangu mara tatu kwa mwaka, Mungu alikuwa anataka kuwaona mara mingi. Hakuongea mambo ya wamama, aliongea mambo ya wazee. Wakuje mbele zangu every male after 3 months. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu pia alijua hata mzee akikaa na mke mmoja kwa muda mrefu, wazee wanasikiaga kubadilisha. Ndio Mungu akawaambia wakuje mbele zake ili wasifikirie, wasiingie na hiyo mawazo. Bwana Yesu asifiwe. Challenges zikiwa mingi, kuna wazee wanasikiaga kutoroka nyumbani, lakini wakikuja mbele za Bwana, Mungu atawatia nguvu ya kuendelea. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo siku ya leo we are giving glory to God. Tunamshukuru Bwana na tuko na imani ya kwamba baada ya leo, na ningependa niwape challenge hata wale wamama ambao mko na wazee hapa, tafadhali simameni na wazee siku ya leo. Haleluya. Simameni na wazee. Hata wakati wazee tutakaposimama hapa na kile kitu ambacho tutatoa katika hii madhabahu, ni vizuri tuwe na hiyo backup ya wake zetu. Praise the name of the Lord. Na hata wale ambao hamna waume wenu kwa kanisa leo, unaweza kusimama nasi siku ya leo. You can stand for the sake of your husband. Kuna wewe ambaye umekuwa na maombi, mume wangu ningependa kuja katika nyumba ya Bwana, ningependa mume wangu aokoke. Siku ya leo kuna kamlango ambao Mungu amefungua. Praise the name of the Lord. Sijui kama tunaamini hiyo. Kwa nini tunashukuru Mungu? Why do we give thanks to God? Praise the name of the Lord. Na ile maandiko ambayo tutasoma siku ya leo, although sitasoma dakika hii, we are basing that message in the book of Exodus. Na hiyo Exodus imesomwa sana siku ya leo. Ndio Mwahe pia, I think Baba Wangari ndio alisoma, na lile neno ambalo Mwahe amesoma likaambatana pia na hiyo ujumbe. Ni Exodus 25 mstari wa kwanza hadi mstari wa 9. Hiyo ndio Bible ambayo maandiko ambayo nitasoma siku ya leo, na pia nitasoma First Thessalonians 5:12 to 24. Wakati tunakuja kumshukuru Bwana, kwa sababu tunashukuru Bwana kwa njia mbili. We worship God in two ways. Jambo la kwanza ni kwa midomo yetu. Vile tunasimama hapa tunashuhudia, tunasema kwa hakika Mungu ametutendea. Kuna vita ambayo Mungu ametutendea. We glorify God. Praise the name of the Lord. Wakati tunashuhudia yale Mungu ametutendea, hiyo jambo pia huwanga inatia kanisa nguvu. Hata kama kuna mtu alikuwa amekufa moyo, wakati tunasema ya kwamba kwa hakika nilikuwa mgonjwa, Mungu akaniponya. Kuna mwingine pale ambaye alikuwa mgonjwa, akisikia huo ushuhuda atapata nguvu na atazidi kumwinua Bwana. Kwa hivyo tunapomshukuru Mungu, tunatia kanisa la Bwana nguvu. Na hilo jambo ambalo mnaona wazee wanafanya siku ya leo, niko na imani ya kwamba hii kanisa kuna level mpya itakayoingia. Praise the name of the Lord. Jambo la pili, njia ya kumshukuru Bwana ni kupitia kwa matoleo ya vitu ambazo tunaziwekelea katika hii madhabahu. Kwa sababu Kusema kwa midomo ya kwamba kwa hakika Mungu ametutendea. Na ndiposa wakati Yesu alipoponya watu aliwaambia, enenda kwa kuhani ukajionyeshane. Sio tu kuhani akuone kwa macho, ni kuhani akuone na utoe kitu uwekelee katika ile madhabahu. Hiyo ndiyo njia pili ya kuweza kumshukuru Bwana. Praise the name of the Lord. Kwa nini Yesu aliongea juu ya kuhani? Kwa sababu pia ni vizuri ku appreciate the men and the women of God ambao wanajitolea kwa ajili yetu katika kazi ya huduma. Yesu alikuwa mkubwa, alikuwa mwana wa Mungu, lakini alitambua kwa hekalu kuna kuhani. Si Yesu angepokea hizo sadaka? Angepokea kwa sababu yeye alikuwa Mungu, lakini aliwaambia enenda ukajionyeshane kwa kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Kama Yesu anaheshimu kuhani, kwa nini sisi tusiheshimu makuhani ambayo Mungu ametupatia? First Thessalonians ndio neno la kwanza ambalo nitasoma na nitaenda kwa haraka kwa sababu leo kuna mambo mengi, kwa sababu ningependa pia niweze kumpatia mtumishi wa Mungu nafasi kwa sababu ya ibada hiyo atakayoitamatisha kwetu, atakayoitenda kwetu na kwa ajili ya wageni ambao wanapokelewa siku ya leo. Praise the name of the Lord. Biblia inasema ya kwamba First Thessalonians chapter 5 12, lakini ndugu, tunataka mtambue wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu na kuwasimamia ninyi katika Bwana na kuwaonyeni, muwatambue wale wanaojisumbua, wanaojihangaisha kwa ajili ya maisha yenu. Hao ni makuhani. Praise the name of the Lord. Katika nyumba hii tuna mtumishi wa Mungu. Haleluya. Siku yako ya mwisho kumpelekea kitu ya kukula, unaweza ikumbuka? Bwana Yesu asifiwe. Kama unaweza kuikumbuka nionyeshe kwa mkono. Naona ni mmoja tu anakumbuka, wawili. Praise the name of the Lord, watatu. Katika kanisa hili ambalo liko na watu wengi namna hii, ni watu watatu tu wanakumbuka siku ya mwisho waliomlisha mtumishi wa Mungu. Praise the name of the Lord. Appreciation ya hao watu ambao Mungu ameinua juu ya kanisa, Mungu anaitambua. And I hope Chairman on August, ni July, tuko na appreciation day kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. I don't know whether it is July or June. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndugu, tunataka muwatambue wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu. It is biblical. Ni maandiko kumwangalia mtumishi wa Mungu, kuhakikisha ako na chakula, kuhakikisha anakaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na pia kumletea aibu ndogo ndogo. Si mnaona kama siku ya leo tunaenda pale Gikambura. Niliona last time wakati tulikuwa na revival pale Kikuyu, niliona mtumishi wa Mungu aliaibika. Hata akaniita akaniuliza, tutasema watu walienda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Na hau tugicora na ngikirugama ni ndaheanire ũhoro ũcio na nikajua tu nimedanganya kidogo, kwa sababu wale walikuwa wameenda mahali ninakumbuka ni deacon na watu wa I wawili. Praise the name of the Lord. Nikasimama nikasema watu hao wengine kuna mahali wameenda kutusimamia. Na kusema ukweli, wengine mlikuwa mmelala na wengine mlikuwa katika shughuli zenu, mkatuingiza kwa majaribu. Praise the name of the Lord. Kwa hiyo hata unaposikia mtumishi wa Mungu anasimama hapa anasema leo kuna mahali tunaenda, unafikiria ni nani ataaibika? Reverend ndiye atakayeaibika. Na kusema ukweli, Pastor Dohio, na ni kanisa chache sana, kanisa the youngest church alikuwa na watu wengi kuliko sisi watu wa Kabiria. Tuliaibika kweli kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Kweli mtumishi wa Mungu anastahili aibike akiwa na watoto wengi namna hii? Hastahili. Na ndiposa neno la Bwana inasema ya kwamba watambueni hao makuhani, watambueni hao wanaojisumbua kwa ajili yenu, hao wanakesha wakiomba, hao wanakesha wakitafuta neno kwa ajili yenu. Biblia inasema muwakumbuke. Bwana Yesu asifiwe. Ama tumetoka chini ya maandiko. Haleluya. Reverend hajaniambia niongee maneno hiyo. Ni neno ambalo Mungu alipeana. Praise the name of the Lord. Kwa hiyo tusimame, na hata hii siku hiyo ambayo itakuwa appreciation day, inakuwa ni siku ya kuleta zawadi, kile kitu kizuri ambayo unasikia unaweza simama nayo kwa mtumishi wa Mungu, unaweza kumletea kwa ufunguo ya gari. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ama hamkubali tunaweza fikishwa katika hiyo level. Haleluya. Unaweza nenewa, uvalishe mtumishi wa Mungu wa dada wa mama na nguo mzuri. Haleluya. Na tuzidi kuambia hiyo siku. Siku nimeambiwa niitangaze, lakini nimesikia tu niongee wakati nimesoma hilo neno. Praise the name of the Lord. Kwa hiyo gratitude ama thanksgiving brings glory to God. Mungu anatukuzwa na Mungu anatukuka watu wanapochukua nafasi ya kumwinua Bwana na kumshukuru Bwana. Praise the name of the Lord. Kwa nini hawa wageni wanatoa shukurani leo? Kwa nini Mr. Shege anatoa shukurani? Kwa sababu ya yale matendo ambayo Mungu amemfanyia. Na hiyo matendo ambayo Mungu amemfanyia inaweza kufanya hata kanisa liongezeke. Hiyo ushuhuda ambao unasikia anatoa hapa. So testimony or thanksgiving brings glory to God. Na ukitendewa shukuru Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi hapa Mungu amewatendea. Tafuta siku ya kumshukuru Bwana. Tafuta siku ya kuambia watu vile Mungu amenifanyia. Praise the name of the Lord. Kwa sababu hiyo kitu inatia watu wengine nguvu. Hiyo kitu kutoa tu shuhuda inainua kanisa to another level. Praise the name of the Lord. Hata kama shetani anapigana na ushuhuda, shetani hatakagi watu washuhudie, kwa sababu anajua wakishuhudia kanisa litainuka. Wakati Lazaro alifufuliwa, unajua hiyo ilikuwa ushuhuda mkubwa sana. Biblia inasema ya kwamba wengi walikuja waweze kumwona Lazaro na wengi wakakuja waweze kumwona Yesu, lakini shetani akakasirika. Biblia inasema ya kwamba wakatafuta vile watakavyoua Lazaro. Kwa nini walikuwa wanaua Lazaro? Walikuwa wanataka wamuue tena na ili waweze kufunika ile ushuhuda ya kwamba Yesu anafufua. Hiyo testimony inatakaga kuwekwa siri. Ukitoa ushuhuda hata kwa mdomo. Praise the name of the Lord. Nakumbuka wakati mtoto wangu alikuwa mgonjwa, nilikuja nikasimama hapa nikashuhudia ya kwamba nimeona vile Mungu ametenda. Mtoto wangu alikaa Kenyatta almost 5 months, miezi 5. Lakini sikuwa na pesa ambazo ningeweka kwa bahasha nikuje nitoe kwa madhabahu. Lakini nilisimama hapa nikashuhudia nikiwa kwa nyumba, nikiwa tu nimekaa hapa, nikasikia Roho wa Bwana ameninenea, huwezi kutoa shukurani kwa mdomo tu, lazima ufanye jambo. Kwa nini Mungu alinijulisha hiyo? Kwa sababu wakati tunanyosha mkono, ile ushuhuda ambayo tulitoa, kile tutatoa kwa mikono ndio inafunikanga hiyo ushuhuda, shetani asiweze kuimaliza. Nilikuwa na viti mbili za plastiki hizi za Kenpoly, zilikuwa kwa nyumba. Nikaambia, sikia, nimeambia kwamba leta hizo viti. Hizo viti ndio nilikuja nikatoa hapa. Na kutoka siku hiyo huyo mtoto hajagonjeka tena. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ushuhuda unafanyanga. Kuna kitu shukurani, wakati tunatoa shukurani kwa Mungu, kuna kitu huenda kinatendeka katika ulimwengu wa rohoni. Na ndiposa Yesu alisema wale walioponywa, akasema ni huyu tu mmoja ambaye amekuja Uzima kabisa, hata vilema za ukoma zikaweze kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu siku ya leo Mungu atawaondolea vilema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu katika maisha kuna vilema ya ile majeraha ambayo tumepitia, kwa sababu wakati mapigo imekuja huwaka inaasha majeraha, majeraha ya moyo, even majeraha physical. Lakini wakati tunashuhudia na kumshukuru Mungu, Bwana anatuponya zaidi, anaondoa hiyo vilema. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kushuhudia na ni vizuri kushuhudia na una seal the testimony, kwa sababu shetani anatafuta hiyo ushuhuda akaweze kuimaliza. Wakati Yesu alipofufuka, kulikuwa na washuhuda walioshuhudia ya kwamba amefufuka, nao ni wale askari waliolinda lile kaburi. Hao waliona yale maajabu ambayo yalitendeka katika ile kaburi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa kufunika ule ushuhuda, shetani alifanya nini? Hawa askari walikuja wakapewa kitu kidogo. Kitu ya chai haijaanza leo, ilianza kitambo, hata wakati wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema leteni chai na sisi tutasema ya kwamba hata hakufufuka. Kwa hivyo ushuhuda ikafunikwa hata siku ya leo Yerusalemu, hilo neno linadumu. Hivyo Biblia inasema, na watu hata huko siku ya leo huwaga wanasema aliibiwa, hakufufuka. Praise the name of the Lord. Hakufufuka kwa sababu kile ambacho kinamaliza shetani ni ushuhuda na ushuhuda ambao unaambatana na thanksgiving. Bwana Yesu asifiwe. Ni ushuhuda gani ulitoa hapa na haukutoa dhabihu ya kushukuru? Haukuseal the testimony. Ujue shetani angali anakufuata. Na ndiposa siku ya leo wazee tumesimama, ile shuhuda na yale mambo Mungu ametutendea, tunakuja kuweka seal ya kwamba Bwana amepigania ndoa zetu, Bwana amepigania familia zetu, Bwana ametuponya. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo leo tunakuja kuweka seal hiyo ushuhuda, shetani hataiondoa milele. Bwana Yesu asifiwe.